Hali gani mpenzi mtazamaji wa Xplus 255? Wiki mbili zilizopita nadhani nilikupa stori ya sehemu moja inayoitwa Kwashayo wilayani Kasulu mkoa wa Kigoma, na sasa leo tumepata bahati ya kukutana na miongoni mwa watu ambao walikuwa waanzilishi kabisa kuhamia katika eneo hili hapa, kipindi hiko kukiwa hakuna watu, ikiwa ni poli. Kuna mzee mmoja ambaye leo tutaongea naye na atatuambia toka kipindi anafika nini kilikuwepo na mpaka sasa hivi pako vipi. Naomba usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Xplus 255, lakini pia usisahau kuacha komenti yako na like hapo chini. Kwanza kabisa ningependa watazamaji wetu wakujue jina lako, unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Edward Kapacha.
Edward Kapacha. Mzee Edward Kapacha, tumejaribu kufuatilia miongoni mwa watu ambao ni wakongwe sana katika eneo hili la hapa Kwashayo, na tumeambiwa wewe ni mmojawapo. Sasa tungependa kujua ulifika hapa mwaka gani?
Hapa kwa kweli nimefika mwaka 2001.
2001. 2001 ulivyofika palikuwa panaitwa Kwashayo au palikuwa pana jina jingine?
Palikuwa panaitwa Nyambaragasa.
Nyambalagasa. Okay, na ilikuwaje ikatoka kuitwa Nyambalagasa mpaka kuitwa Kwashayo mpaka leo hii karibia watu wote wanapafahamu kama Kwashayo?
Yaani hapa mimi nilivyofika, nimefika hapa ni pori kabisa.
Poli.
Ni eneo ambalo lilikuwa katikati ya Kasulu mjini na kijiji kimoja cha Kidiama ambacho kiko jirani. Kwa hiyo nilivyofika hapa kwa kweli ilikuwa pori mno, na kugeuka kutoka Nyambaragasa kwa Shayo, mimi ndiye niliyekuwa wa kwanza kufika hapa, na Shayo kama Shayo mimi ndiyo niliyemleta.
Okay.
Na mimi kama unavyoona ni fundi wa chuma.
Yeah.
Kwa hiyo
Nimeona unafanya shughuli za ufuaji wa majiko.
kufua majiko na kutengeneza vitu vingi tu vya chuma.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo Shayo alikuwekwa kule juu, wakati katoka kijijini ana kimashine chake cha kusaga.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyomleta eneo hili, yeye alishuka akaleta kile kimashine, mashine ya kusaga mahindi.
Mashine ya kusaga. Ndio.
Kwa hiyo watu waliokuwa pembeni, kwa mfano Kidiama na wengine waliokuwa maeneo ya hapo Red Cross kidogo walikuwa wachache sana. Jina hili lilivumikana kwa sababu ya kusema twende tukasage kwa Shayo.
Okay.
Kwa hiyo hakuna sababu nyingine iliyofanya kubadilika kutoka Nyambaragasa kuwa kwa Shayo.
Kuwa Kwashayo. Kwa hiyo ina maana kipindi ni Nyambalagasa, Bwana Shayo alihamia hapa akafunga mashine yake ya kusaga mahindi, alafu watu kutoka vijiji mbalimbali wakiwa wanasema twende kusaga kwa Shayo, wakiwa wanamaanisha kwa yule mtu mwenye ile mashine.
Sawa, kwa Shayo ndio ile mashine ndio
Okay, kwa mfano leo hii tuseme twende tukanunue majiko kwa mzee Kapacha.
kwa mzee Kapacha ndio.
Okay. Mtazamaji, nadhani unaendelea kuona jinsi gani ambavyo Kwashayo palipata hilo jina na kuwa Kwashayo, lakini jina lenyewe ambalo ni halisia la eneo hili hapa tunaloishi ni Nyambalagasa, sio Kwashayo. Shayo ni mtu ambaye alikuwa anamiliki mashine ya kusaga na watu wakawa wanahitaji kusaga, kwa hiyo wakisema twende kwa Shayo, twende kwa Shayo, mpaka leo hii eneo linajulikana kama Kwashayo. Ngoja tuendelee kuongea na mzee wangu, tutaendelea kujua mengi. Mzee wangu, kipindi unaingia hapa umesema ilikuwa 2001 na umesema ilikuwa ni poli, na ulikuta kuna watu wanaishi hapa au wewe ulifika hapa ni poli tu na ukaamua kusema mimi ngoja niishi hapa?
Kipindi hicho nilikuwa nimepanga mjini
Ndio.
na sikuwa nimepanga, nilikuwa nakaa kwa ndugu fundi mwenzangu wa majiko.
Okay.
Kwa hiyo baadaye mimi nilivyoliona huku ili eneo nilikuja moja kwa moja, nikafika nikafyeka. Nilivyofyeka Kwa kweli ulikuwepo uongozi wa idara ya ardhi, alikuwepo bwana mmoja alikuwa anaitwa Kidimani.
Hmm. Yeah.
Aliwatumatuma watu kuja kuniona mimi niliyoko hapa, kwa sababu nilikuwa mwenyewe.
Yeah, make kama ilikuwa ni poli na ukawa peke yako lazima watu wawe na hofu.
Kwa hiyo watu wakawa na hofu, wakafikiri mimi aidha kule nilikotoka nimetoka jambazi au mchawi nimefukuzwa, kumbe nilikuwa raia mwema tu.
Kweli. Raia mwema. Yeah.
Kwa kweli walijaribu kunisumbua sumbua, lakini baadhi ya wananchi kutoka kijiji cha jirani Kidiama, wengine waliogopa hata kupita maeneo haya, lakini baadaye walipata imani kwamba mimi ni raia mwema walipoona naishi na familia yangu, watoto wote wakiwa bado wadogo.
Oh. Okay. Na kipindi unakuja hiyo 2001 hapa, kulikuwa labda kuna wanyama wapo au kulikuwa kuna vitu gani? Maana siku zote sehemu ambayo ni poli huwaga kuna nyoka na vitu vingine vingine.
Kwa kweli wanyama walikuwepo, wanyama wa kawaida kama sungura.
Mm.
Sungura walikuwa wengi sana na hawa wengine wadogo wadogo walikuwepo wengi sana, na nyoka zilikuwepo nyingi.
Mm. Mm. Mtazamaji wangu, nadhani unaendelea kupata historia halisi ya eneo la Kwashayo ambayo inafahamika kwa sasa, lakini eneo hili lilikuwa linajulikana kama Nyambalagasa. Sasa hapo kazi ni kwako sasa, ili uendelee kuelewa vizuri historia ya sehemu ambayo unaishi, na tuko na mzee Edward Kapacha anaendelea kutupa vitu vingi sana, ambaye yeye mpaka sasa hivi yuko hapa Kwashayo na hakuna mtu ambaye hamfahamu kwa sababu yeye ndiyo mwanzilishi katika eneo hili na anaendelea na shughuli zake za ufuaji wa majiko na kufanya vitu vingi mbalimbali. Basi mimi nashukuru sana mzee wangu na Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana, karibu tena.
Asante. Asante. Mtazamaji wa Xplus 255, tumemaliza kuongea na mzee Edward Kapacha ambaye yeye ni muasisi wa eneo hili hapa la Kwashayo ambalo tunalifahamu kama Kwashayo, lakini ni eneo la Nyambalagasa. Nadhani umemsikia, unayo mengi. Unaweza ukaniachia komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel yetu ya X.